Waanze kujipanga na kuja pamoja ili tuweze kutetea na kuokoa Kenya yetu kutoka kwa mikono ya wakora na matapeli, wale ambao wanatudanganya kila siku kwamba kuna kazi inafanyika, ila ni wizi wa mali ya umma ndio inafanyika.
All right. Nafikiri tutaanza kwa tukujue tu Morara Kebaso, kando na kwamba tumekuona kwa mtandao wa kijamii, umegain a lot of popularity na yale ambayo unafanya, na nafikiri jana tulikuwa na deputy government spokesperson hapa ndani ya studio, Bi Mwanaisha Chidzuga. She had a message for you, nitakupatia baadaye message yake, alikuwa na ujumbe wako.
Alikuwa na ujumbe wako kabisa
Lakini kabla hapo tukujue tu, nice shirt by the way, wakili, ni unadunga kama former president.
Asante sana.
kabisa.
Yeah, ni kama tunanunua shati mali the same shop, eh?
Okay.
Shati inashonwa na kampuni inayoitwa Presidential, na saa zingine zile fedha ambazo wanatumia kutoka kwa uuzaji wa shati hizo wanasaidia yatima na wale ambao
All right. Ah, okay.
wameumia katika jamii.
Okay.
Nice, nice.
Kwa hivyo ndo maana huwa nawapromote.
Oh, amazing.
Ah, okay. Itabidi tukanunue huko Chris pia.
Amazing. Ah, bei atuambie bei kwanza.
Si ndio? Eh, bei.
Siwezi kusema. Nikisema nitaharibu kwa sababu unajua tayari Wakenya wana hasira sana na mambo ya opulence and primitive acquisition of wealth na kuonyesha kwamba watu wanatembea kwa hali ya juu iwapo watu wengine wako na njaa na wanaumia.
Ehe. Yeah, very true. Yeah. Ehe.
Kwa hivyo si vizuri kuanza kusema bei.
Ukaanza kusema bei.
Labda hata inaweza kuwa ni gift, ilikuwa zawadi tu ya birthday.
Tutazungumza. Yeah. Eh, labda eh.
Okay.
Lakini sasa si moja hii, nimefuatilia sana wakili, si moja peke yake wakili, zote ilikuwa birthday gift.
Ni kadhaa.
Anyway, tukujue wakili kwanza before diving kwa hii conversation yetu asubuhi ya leo.
Mi naitwa Morara Kebaso.
Yeah.
Mimi ninaelimisha jamii ili tuweze kuwa na wapiga kura ambao wamejielewa na wanaelewa kwamba tunahitaji uongozi bora katika taifa letu. Kwa sasa hiyo ndo kazi yangu, ndo kazi ambayo nimejipa na nimejitolea kufanya hiyo kazi, kwamba kila Mkenya katika kila kona ya nchi aweze kuelimika, aelewe kwamba zile decisions ambazo tunafanya kwa ballot zinatuadhiri sana kwa kupata uongozi mbaya.
Okay.
Apart from that, mimi ni mfanyabiashara. Kabla nianze kufanya kazi ni mfanyabiashara.
Yeah.
Nilikuwa na kampuni inaitwa Morara Home Furniture ambayo iko na wafanyikazi sasa ni zaidi ya 80.
Wow.
Nimeongeza wengine watano, walikuwa 75, sasa ni 80.
Wow. Wow.
Vijana wa Kenya ambao nimewapa kazi. Apart from that, niko na kampuni ambayo inatengeneza shipping containers into houses and shops, inaitwa Morara Properties Limited.
Wow. Wow.
Apart from that, niko na kampuni ya security and counter surveillance inaitwa Backten Security Limited.
Hey.
So hizo ndizo kampuni zangu ambazo nimejilea nazo. Nina miaka 28 sasa.
Wow.
Ah, huyu ako na 45 na anategemea mshahara mmoja hapa.
No.
Nilianza kuhustle nikiwa na miaka 16.
Ah.
Ah.
Kwa hivyo nimejizatiti na nimetia bidii
Yeah.
Mhm.
mpaka nimefika mahali niko.
Na bado hujasema kwamba wewe ni wakili, but do you say?
Mimi nilisoma chuo kikuu cha Kenyatta School of Law, ila sikuelekea kupractice law
Mhm. Oh, haukwenda ile nini?
kwa sababu nilipata matatizo nikiwa kwa university. Nilikuwa student leader pale Kenyatta University, rais wa wanafunzi, nilikuwa nawania hicho kiti na iliniletea shida sababu wakati kulikuwa na mgomo wa wanafunzi nilipelekwa jela.
Mhm.
Nilikaa Kiambu Police Headquarters for 10 days na nikakaa Kiambu Prison for 47 days.
All right. Well.
So by that time ilibidi sasa nianze biashara ili niweze kujikimu kimaisha. So by the time nilishinda kesi na kurudi shule, tayari nilikuwa kwenye biashara. So hata nilipoendelea na masomo, biashara ilikuwa ishakuwa.
Mm.
So singewacha what is already working kwenda kuanza kufuata chenye ndio ina, yes.
Hauna uhakika nao. Kwa hivyo wewe ulianza uharakati ukiwa bado shuleni, sio?
Kitambo sana.
Na uharakati wako pia it's down the family, kwa sababu I was checking up an interview, you saying your granddad pia was Was pia your great grandfather.
From my great grandfather, not just my grandfather.
Okay.
My great grandfather, Senator John Kebaso, was the first senator of Kisii.
Ah, nice.
My grandfather, Honorable George Morara the late, was a member of parliament for West Mugirango, ila alipoteza maisha yake akipigania nchi yetu na akijaribu kutafuta ukweli.
Alienda Tanzania akapatana na yule jamaa, inadaiwa kwamba alienda Zambia.
Ilikuwa ni Zambia. Yeah, alikuwa on a parliamentary tour in Zambia, in Lusaka. Yule muuaji wa Tom Mboya alishikwa na wakasema kwamba wamemhukumia kifo na amenyongwa.
All right.
Lakini alipoenda Zambia katika ziara yake ya bunge akampata kwenye hoteli
Akamuona huko.
Amenyongwa huko.
akinywa pombe.
Yeah.
So
Wafu wanakunywa pombe polepole.
akauliza, "Ala, huyu aliyenyongwa ako hapa?" Kumbe serikali ilikuwa imenyonga mtu tofauti, alafu ikamtorosha kwenda Zambia.
Yeah.
So aliporudi Nairobi,
Yeah. Lakini aliporudi unajua alikuja kuuliwa somewhere. Yeah.
alikuja akaita mkutano wa wanahabari, akasema kwamba kaburi la huyo jamaa ambaye alikuwa amenyongwa ifukuliwe ili waweze kufanya ukaguzi.
Yeah. All right.
Kesho yake alikuwa anaenda kwa mchango kule Western Province, kule Kakamega, ya rafiki yake ambaye alikuwa mbunge. So alipomaliza mchango akaamua kuenda Kisii. Marafiki zake walimkataza asiende, imekuwa late, lakini akainsist. Pale Maseno akapata accident hapo.
Okay.
Inakisiwa kwamba aligongwa na gari lori ambayo ilikuwa imekombolewa imgonge barabarani, ila hakufa immediately. Wakati gari yake ili roll down the hill, walikuja wakafungua hiyo gari, wakapata kwamba hajafa, wakamgonga na vifaa butwa mpaka akafa.
All right.
Hebu nikuulize, tayari you realize how this is so risky, yeah? Whatever you're doing is risky. So it happened to your great grandfather, to your grandfather.
It could inaweza happen kwako pia, wakili.
You're not scared kwamba this might happen to you because you're doing the same thing but with extreme vigor and force?
Yeah. And on the same note, Chris, ni kwamba wamekutumia messages. Nilikuwa naangalia post yako fulani na ulikuwa unasema siku hizi unapata calls nyingi sana, messages nyingi sana. Hawajakutumia message wakakwambia, "Wakili, halo"?
Takushughulikia. Yes, chenye nafanya is extremely risky kwa sababu ina involve kufuata corruption. Na unajua ukianza kufuata mahali pesa imepotea, wale ambao wamehusika katika hiyo ufisadi wanakuwa ni hatari kubwa kwako, kuanzia kwa serikali mpaka kwa wale ambao walifanya hiyo ufisadi ambao pia labda hawako hata kwa serikali, lakini wana ushawishi na uwezo mkubwa.
Yes.
Lakini hii kazi lazima ifanyike sababu we cannot continue living a lie.
Yeah.
Imewadia wakati kwamba the young people of this country tuje tuonyeshe kwamba we are of integrity na kwamba tukipewa uongozi tunaweza. Na kitu cha kwanza ni kuonyesha nchi yetu ni wapi tumepoteza njia. It is extremely risky, ninaelewa hivyo, ila najua pia kwamba Yesu aliishi miaka 33.
Okay.
You don't have to live a long life, you just need to live an impactful life. Unaweza kuishi miaka mingi ya bure na unaweza kuishi miaka chache ya maana sana.
Yeah.
Kwa hivyo sisi wote tutakufa, including nyinyi. Kwa hivyo hatufai kuogopa sisi kama Wakenya.
Okay.
Ni time tukomboe taifa letu, na pia tusikubali kuuziwa uoga na wale ambao tayari wameweka nchi yetu katika hali mahututi. Kwa hivyo Mungu ndiye anayenilinda, na hata kama hiyo ilifanyikia my grandfather, sifikiri wala sitarajii kwamba itanifanyikia because ni tayari nimekwisha weka magoti chini nikamwomba Mungu na nika break generational curses and generational repetition of things that happened in the past generation, kwa sababu even my great grandfather was assassinated, the first senator of Kisii.
Okay.
Wow.
Pia yeye somebody attacked him, akafa, akauawa. Mtu alitumwa kuja kumuua Kisii. Kwa hivyo it can happen, but what choice do I have? Ile swali ambayo tunafaa kujiuliza, if not me, who?
All right.
Mimi nikiogopa, ni nani huyu ambaye atakuwa na confidence ya kuongea? So we must gain that confidence to talk na tuendelee kutetea taifa letu.
All right.
Morara, kunradhi. Tunapoendelea kusonga mbele sasa, nataka tuzungumze kuhusu kazi ambayo umekuwa ukifanya kufikia sasa, na it has been very impactful. I remember you started wakati ambapo you gave a speech ambaye the president should have said wakati kulikuwa na maandamano, this is how the president should have addressed Kenyans, na it was very impactful. But I remember on the 8th, tarehe 8 mwezi wa 8, Just a few weeks ago. After the tarehe 8 you removed a video, ulitoa video na ukasema kwamba jamani, Kenyans deserve what they get. You sounded pissed. Ulikuwa unakaa ni kana kwamba you're disappointed with Kenyans, na ukaambia kwamba you Kenyans, you deserve what you get, the leaders that you get, you deserve, kwa sababu mnasema kwa mtandao tukutane na hamji. Hebu tell us about that moment.
I was very disappointed kwa sababu nilikuwa na matumaini makubwa, but I've moved on na nishakubali kwamba what you expect versus what happens is not always the same.
Alright.
The higher your expectations, the more your disappointment. My higher disappointment ilikuwa na wale Wakenya ambao walikuwa wanamshukuru rais kwa kuchagua mtu wa kabila yao kwenye serikali. Haswa wale walikuwa nasema, "Oh, sisi unajua sasa tuko ndani ya serikali." Na ile kitu ambayo nilikuwa nashangaa mbona hawaoni ni kwamba hawa ambao wameingia kwenye serikali hawajaingia kwa sababu wanakujali wewe. Ukianza kwanza na their net worth, ni nini ambacho kinachomfanya mtu ambaye tayari ako na net worth ya 2.2 billion aende kutafuta kazi ya serikali ambayo inalipa 1.5 million, ukimwongeza allowances is 2 million? Hata akilipwa hiyo 2 million na asitumie from now up to 2027, it is only around 72 million. Na tayari ako na mali ya more than 2.2 billion.
Alright.
Hiyo 72 million anaweza kuwa hata anaitengeneza per day. Ni nini hichi? What is this incentive? Ni asali gani ameona hii anataka kulamba?
Si nafikiri walisema wakili ya kwamba nani ambaye hatafuti kazi hapa nchini? Kila mtu anatafuta kazi.
Na labda mtu ako na ile ari ya kuserve, kwa sababu you cannot say because the former president, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, it's in public domain, is a billionaire, one of the richest in Africa, sio?
Yeah.
Lakini still he led the country for 10 years. So does it mean if I'm successful I cannot serve the people of Kenya?
Let me just come in there kwa hiyo mambo ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is a billionaire. Lakini wakati wake akiwa rais kulikuwa na ufisadi baada ya ufisadi baada ya ufisadi baada ya ufisadi. Sasa ile swali ambayo tunafaa kujiuliza, huyu bilionea ni lini pesa itamtosha? Ni lini atasema, "Hey, I have had enough, now I want to serve Kenyans"? Kwa sababu unapata kwamba Uhuru is a billionaire, lakini bado katika serikali yake kuna ufisadi mkubwa na ingine mpaka kwa ofisi ya rais. Unajua? So na wakati huo alinunua mashamba mingi mpaka ingine yenye nilitembelea juzi iko kule Transmara, kule Lolgorian, he has 1000 acres there.
Eh?
Yes. So and he bought during that time. Sasa swali ni why, since he was a billionaire, why was he still accumulating more wealth? And the thing is this, ukishakuwa na the spirit of greed, it is like a bottomless pit. It does not matter how much money unatupa ndani. Yeah? Ni kama shimo ambayo haina chini. You will feel it, you will feel it with money, but it will never be enough. Inafaa wewe kama binadamu ujue kwamba at some point money will not be everything. Money will be enough.
Okay.
Kwa sababu hata uwe na pesa ngapi, you can only sleep on one bed. Even if you buy three beds worth 100 million each, you can only sleep on one bed.
Utalala kwa moja tu. Alright.
You can, even if you have 10 houses around the world. Uko na nyumba Nairobi, Mombasa, uko na nyumba Zambia, na uko na nyumba ingine Dubai, na ingine London, na ingine Brussels, Belgium, na ingine New York, na ingine Washington DC. You can only sleep in one house and in one night.
Yeah.
And it is the Lord that gives you sleep.
Alright.
You can have a 10 bedroom mansion, but hulali. Hulali. Kitu ikianguka kwa jikoni, unakimbia kwa CCTV, unapigia OCS, ni nini hiyo imeanguka kwa jikoni, na labda ni paka tu inacheza, inatafuta chakula kwa vyombo.
Yeah. Very true. Okay.
So it's the Lord that gives peace and satisfaction that comes with money.
Alright.
Kwa hivyo at some point in your life lazima uridhike. Ukiwa mtu ambaye hauridhiki, you'll continue robbing and robbing Kenyans more and more and more and more without getting satisfied, and yet this money, there is not any much it can do for you. Kwa hivyo viongozi wetu ambao wana hold government positions, ni vizuri wajue kwamba at some point money is not everything.
Alright.
You don't have to steal too much. A primitive acquisition of wealth.
Okay. Jana tulikuwa na deputy government spokesperson, nimekuambia wakili, and she had a strong message to you. Manake tulimuuliza kukuhusu na akasema, kwanza utatueleza kwa nini unaita Vampire Diaries baadaye. Lakini cha kwanza kabisa alisema wakili Morara Kebaso ashukuru Mungu ya kwamba kuna freedom of expression, unaweza kujiexpress.
Pili, akasema ya kwamba ile miradi ambayo wakili anaenda ni kwamba ni miradi ambayo ilikuwa tu allocated, I mean tulifungua lakini hakukuwa na pesa ya kufanya hiyo miradi.
Nyingi zilikuwa serikali iliyopita.
Na nyingi zilikuwa serikali iliyopita. So kile wanafanya saizi wanaenda wanafungua na saizi ndo wametenga pesa kwenye hizo bajeti. Tatu, akasema we appreciate whatever wakili is doing, lakini pia aende kwenye miradi ambayo imefanywa na serikali ya Kenya Kwanza.
Kama kuna kazi ambayo imefanywa vizuri, mbona pia Morara usiende useme jamani, Wakenya unaona hii wali launch sasa hivi unaona imefanyika namna hii namna hii namna hii, mbona?
Uende pia ukaifanya. Hii imefanyika ya wakili.
You see, as a leader of opposition in Kenya, kazi,
Oh, officially. Ngoja kidogo. Jamani, kamera ya Morara iko wapi? Umulike. Ulikuwa unasemaje Morara?
mimi kama kiongozi wa upinzani katika taifa letu la Kenya, kazi yangu sio kutetea serikali. Serikali iko na watu wa kutosha wa kuitetea ambao wanalipwa na mali ya umma kutetea serikali. Kuna spokesman, kuna there is a director for delivery management, kuna mawaziri, kuna ma PS, kuna wabunge wa serikali. Hao watu ni wengi sana na wanalipwa na mali ya umma na kuna bajeti for PR ya serikali. Kwa hivyo hiyo kazi ya kutembelea miradi ambayo wamemaliza, kama kweli kuna mradi ambayo wamemaliza na wakamaliza bila ufisadi, watu waonyeshe. I can assure you, in this government of President William Ruto, kama kuna mradi imeisha, imeisha kama pesa imeporwa nyingi sana, pesa ya Wakenya.
So jana tuliuliza the same thing and nikamuuliza Mwanaisha, pole kukukata.
Kama imeisha na nyingi.
Nikamuuliza, okay, hebu tueleze Morara unataka tuoneshe projects zipi na zipi na zipi. Ya kwanza, mbona Morara haoni affordable housing?
Affordable housing is the biggest pyramid scheme and scandal in Kenya.
Tupatie facts wakili, tupatie facts. Ingia kwa simu tupatie facts.
Acha niwape facts. Fact number one, common sense.
All right.
Mbona uchukue pesa kutoka kwa Wakenya, ujengee Wakenya nyumba, alafu wauzie?
Okay.
Why take my money, build me a house, then sell to me? Number two, kuna katiba na kuna sheria ya Public Procurement and Asset Disposal Act.
Okay.
Hizi nyumba zimejengwa on public land. What assurance serikali inakupa wewe kwamba you own property on public land? Kwa sababu sheria ya ku own property on public land is very clear na haijafuatwa.
So kesho kunaweza kuwa mtu mwingine akuja aseme hii ni shamba ya serikali, hauruhusiwi kumiliki.
Hii ni shamba ya serikali. Sasa nyumba yako iko juu ya shamba ya serikali. Aya, number two, how affordable is the affordable housing and why is it a priority for Kenya?
Okay.
How affordable is it? A bed sitter in Kirinyaga affordable housing program is 1.79 million. Ni Wakenya wangapi ambao wanatusikiza leo asubuhi wanaweza kuafford bed sitter ya 1.79 million na wainunue Kirinyaga?
Do you know kuna Kenya hata hajaishika shilingi 10,000 imeshikana hivi nga.
Yes, it is not affordable for anyone.
Yeah.
Number two, it's not a priority. Who wants to live in a big government hostel?
At a big government hostel.
It's a hostel. Ile ni hostel.
Okay.
What the government priority should be is kutengeneza economy, kuwe na cash flow, watu watengeneze pesa, ujijengee nyumba yako mahali unataka.
Okay.
Now, the president says ametengeneza 160,000 jobs in the affordable housing. We don't have data. We cannot confirm for sure that it is 160,000. But let us take him by his word. Though his word does not mean much, kwa sababu akisema hii huwa anadanganya. Mara nyingi akisema kitu huwa anadanganya, and I can give you examples.
Walai uko na personal vendetta na rais wetu.
Like, not personal vendetta. Sisi hata hatujuani, hata sisi hata
Ukisema mara nyingi anadanganya. Ukisema mara nyingi anadanganya, what do you mean? You said you give example.
si rais ndiye alisema kwamba hakutakuwa na michango kanisani ya public servants. The next weekend yeye ndiye alikuwa kanisani akichanga.
Okay.
Rais ndiye alisema kwamba wafanyikazi wote wa serikali
Alitoa basi. Ni basi basi.
Yeah.
ambao wamepita miaka 60 waende nyumbani wapatie vijana nafasi.
Yeah.
Mudavadi ako na miaka zaidi ya 60.
Hakuwa ameenda yule, yule alikuwepo ndani.
Haya, sawa. Bedan Muturi ako na miaka zaidi ya 60, anaelekea 70. Wycliffe Oparanya ako na miaka zaidi ya 60. Felix Kosgei, we are celebrating his birthday this year of 61.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo rais, most of what he says, he doesn't mean it, kwa sababu hata wakati wa campaign alienda Mbeere North akawaambia, "Mimi nataka niwaeleze nyinyi watu wa hapa Mbeere North, sasa hapa Ishiara tutajenga KMTC ya hapa Ishiara." To date, nothing has been built that looks, that even resembles an KMTC in Ishiara. Kwa hivyo ni rais wa ahadi gushi.
Okay. Okay, back.
Now back to what we are talking about, affordable housing.
Affordable house. Yes.
We are not able to confirm if indeed these jobs are 160,000 because the data, we don't have it. Lakini iwapo tunaweza mpea a benefit of a doubt kwamba kweli ametengeneza 160,000 jobs, these jobs are temporary jobs.
All right.
Kwa sababu kazi ya mjengo, mjengo ikiisha, kazi imeisha. Hawa watu wote 160,000 hawatakuwa macaretaker kwa hizo affordable housing. They will need to go somewhere. And this is what we are telling the president. The young people of this country, we are not incompetent. Si ati hatujui solutions. We know the solutions to our country. Why are you unwilling, unable to do this? Why are you unable to create real, real opportunities for the youth of Kenya to live, work, marry, and grow? Because we have millions of youth in Kenya who have no job, they have no hope of marrying, and no hope of starting a business.
Tulizungumza na Mwanaisha jana tukamwambia jamani, pia kuhusiana na masuala ya kazi, akasema sasa hivi tunavyozungumza serikali ya Kenya imetuma Wakenya kadha wa kadha, kuna nurses, kuna opportunity for nurses kule UK, alright. Na pia tukazungumzia kuhusu projects kama last connectivity, alright, masuala ya stima, kuna sehemu ambapo sasa hivi wanapata stima kwa hisani ya serikali. Unaye pia kusema hapo?
This is what I can tell you.
Yes.
Any government ambayo iko na furaha kutuma the most energetic part of its population abroad to go and build a different country has lost it.
Why?
The young people of this country
Yeah. Na unajua wakili, unajua wakili ya kwamba kulingana na I think kulikuwa na ripoti ambayo ilitoka, tuliangalia whatever Kenyans ambao wako abroad na kile ambacho wana contribute to the economy, billions of shillings
are supposed
Na hata ukiuliza Mkenya sasa hivi, umpigie simu muulize, jamani, kuna kazi huku na huku, uko radhi kwenda?
sent back.
Wengi watasema wako radhi kwenda.
This is, Kenyans are jobless. If you tell them the job is in Mogadishu in Somalia, wataenda. This is what I'm saying. This government hawafai kuwa na so much happiness that they've created a very bad country of so much corruption and so much lack of opportunity that they are so happy to ship away their most energetic and most intelligent population to go and build other countries. It's good that the government is creating labor opportunities for people abroad. I commend them for that. They should do more of that. But they shouldn't be too excited because you can't take all the youth of Kenya out of the country. The other question I would ask is, why are they going abroad? They are going abroad because of lack of opportunities.
All right.
In this same same government that is taking people abroad is where you apply for a passport. Umeshapata kazi abroad na huwezi kwenda kwa sababu passport yako it takes so many months. Mimi nilikuwa nazungumza na huyu PS wa Julius Bitok.
Bitok,
And I was asking him, why is it that we have hundreds of thousands of youth that don't have identification cards? Because you see, without an ID, huwezi hata kufungua bank account.
hauna M-Pesa, hauna simu, hauna line.
Huwezi, yes, you cannot even register a line. These are systemic issues created by this government. So the government is trying to solve a problem that it is creating. So why don't you first stop creating the problem? Then now provide more solutions, because you cannot be creating an unequal society mahali ambapo hakuna opportunities for the youth, and you are still happy to send away those youth into foreign countries. And remember, in those foreign countries, a foreigner is a foreigner. Me, I've traveled abroad.
And I've seen those countries.
Yeah.
You are always a Kenyan. It never changes.
Yeah.
They always remind you that you are Kenyan. It's never home.
Wewe sio hapa.
And let me tell you, Kenya is beautiful when you have a source of living.
Yeah.
Kenya is sweet when you have a source of living. The kind of things we enjoy here, people wish they had them abroad. Let's begin with fruit too. Orange. Hii unanunua kwa mama mboga 10 bob. In the US, you have to go to an organic shop and you'll buy it for very many dollars.
Hiyo ni kweli, mimi nimeshuhudia hiyo.
The fruit that is cheaper in the US ni GMO. Huko abroad, we have months of winter when you are in utter cold ndani ya nyumba.
Yeah.
Si ati watu wanaenjoy huko. People are doing 2, 3, 4 jobs. Even their marriages are breaking. Yeah? Hata watu wanashindwa kupata watoto and to grow families because it's very expensive to raise children there. So it's not that nini huyu former CS wa health, Susan Nakhumicha, she went to Western trying to get 5,000 nurses to take abroad. Most of them refused. You need to ask yourself, why were they refusing, yet abroad people are paid better? It's because most of these 5,000 ladies, most of them are ladies, are married. Where are they leaving their husband? Where are they leaving their children? So we also need opportunities in our country.
All right.
You asked me two questions.
Wakili. Yes. Wakili, uko na information nyingi sana. Nani anakufeed information?
Most of this information is publicly available.
Okay.
Lakini pia kuna Wakenya ambao hunitumia information, wengine wanafanya kazi ndani ya vitengo vya serikali na wamechoka kuona ufisadi.
Okay.
Ni kweli, si uongo.
Okay.
Niko na watu ambao wananitumia information even from State House, even from Office of the President, yes.
No. Wow.
And they give me information, they tell me, "Morara, angalia kitu fulani." For example, yesterday, somebody told me, wakati wa NMS, there was 900 million that was set aside by Uhuru for building 19 healthcare centers in Nairobi and equipping them. Those healthcare centers were built, but most of them were not equipped.
Yeah.
Pesa ya equipment ya X-ray machines, ya CT scan machines, MRI machines was plundered and stolen through NMS. And that is something I would not have known until somebody told me.
No.
2 days ago, nilikutana na mbunge.
Okay.
Okay? Huyu mbunge akanieleza vile they budget for corruption. I'll not mention the name of the member of parliament because I don't want to embarrass him.
Okay. You call it budgeted corruption.
Budgeted, how they budget for corruption every year, kwamba wanajua kwamba kweli kabisa hii budget tunatengeneza, hii pesa hii ni ya kwenda kuibwa hii. Some of the most corrupt ministries in our country, Ministry of Health, especially in equipping healthcare centers, Ministry of Water, in building water dams, water projects for supplying water and reticulation systems in different towns.
All right.
Those ministries, Ministry, Office of the President, confidential budget.
Yaani ni budget ambayo hafai kusema inatumika wapi, inaenda wapi.
Yes, there is a lot of corruption in almost every single government department, including the local police station and the local chief's office.
Okay.
Na hii ufisadi, mimi na I blame the president. This he has encouraged, allowed, permitted corruption by being corrupt himself. You see, when you are the leader and you are corrupt, na unapigia CS simu, unamwambia, "This is the amount of money I expect from you."
All right.
Na umpigia PS simu, sema, "This is the amount of money I expect from you." What is this PS supposed to do? Kama umemuitisha 2 billion, lazima aibe 3.5 billion ili abaki na 1.5 billion, kwa sababu yeye ndiye atakuja kushikwa na EACC na anti-corruption.
All right.
So if the president himself decides today that he does not want corruption, corruption in Kenya will end by 50%.
Hebu niulize.
That same day.
Right now we know like hiyo story ya 900 million that was supposed to be used kwa hizi health centers. We have a problem with the equipment. We know there's money that was set aside. Then unajua pesa sio ati inaweza potea. Pesa you can follow it up, eh? Na ujue imeenda wapi na wapi. Kwa nini hakuna hata mtu mmoja amekamatwa? Kwa Kwa nini hakuna hata mtu mmoja tumeona jamani, wewe kulikuwa na hii na hii na hii ndani? Yet tunaona rais akisema yeye ako mstari wa mbele wa kupiga vita ufisadi. What is really going on now?
Mimi nimesema hivi, kama rais mwenyewe ni mfisadi, hata vitengo vya serikali ambavyo vinafaa kupigana na ufisadi wataogopa. I'll give you one example. Hapa Mombasa Road, hapa SGR, iko shamba hapo 93 acres. That land belonged to people. Over 30 people, kila mtu alikuwa na title. Hapa Mombasa Road, karibu na Grain Bulk, opposite hii kampuni ya Joho inaitwa Autoport. Hapo kuna shamba 93 acres. Ilikuwa ya watu, watu wako hadi na title deeds. Hata ukichukua title deed moja uende ufanye search sahi kwa Ministry of Land, they still own the land. But this is what happened. Hiyo shamba ilinyakuliwa kule kwa Ministry of Lands kukatengenezwa title fake. Hiyo title ikapewa a newly registered settlement scheme called Dupoto Darfur Settlement Scheme. Walipopewa hiyo title, hawa walikuwa ni maproxy hired to loot government funds. Pesa ikalipwa from Kenya Railways Corporation. 2.7 billion was paid. Kenya Railways Corporation said it wants to acquire the land for a project. Expansion of Nairobi Terminal, SGR Terminal. They acquired the land for 2.7 billion and they paid proxies and the proxies withdrew the amount. Na wakati hawa watu walishikwa na DCI, these proxies, they were arrested, taken to DCI, and the DCI Land Fraud Department ilikuwa tayari imeanza kufuata hiyo kesi. Simu ilipigwa from State House. Ikasemekana hiyo kesi enda polepole, wachana nayo. If you are the DCI, kama wewe kweli wewe ni DCI na simu kama hiyo imetoka juu, what do you do?
Yeah.
That is 2.7 billion paid in December last year, lost public funds.
Wakili, naona time imesonga sana, lakini tunapomalizia nafikiri niliona kuna comment moja ambayo ilinipendeza sana. I follow you by the way wakili kwenye mtandao wa TikTok pale, na naelewa kwa nini unaita Vampire Diaries, kwa sababu wanatunyonya damu, sio? Wanatukula kabisa. Wakili, tukimalizia, wakati ambapo tunasema ya kwamba haya yote unayafanya, lakini then what next wakili, what next?
Unajua,
Yeah.
the fish rots from the head.
All right.
Na mimi nimewambia Kenya kuna ufisadi kila mahali. Kuna ufisadi bunge, kuna ufisadi IEBC, kuna ufisadi EACC kwenyewe.
All right.
Tume ya kupambana na ufisadi iko na wafisadi.
Iko na ufisadi.
Iko na wafisadi. Kuna ufisadi DCI. But the best way to deal with it is our power is in the ballot. Ingekuwa tuna bunge ambayo ni bunge ambayo imejielewa na inajua kwamba inatumikia wananchi, wangekuwa tayari washamuimpeach huyu President William Ruto na Rigathi Gachagua.
All right.
Lakini kwa sababu bunge haina hiyo uwezo, tayari they are compromised na some of them wameregister makampuni ambayo inafanya biashara na serikali. Now the power is in the ballot in 2027. We must vote out this government. But we can jump from the frying pan into the fire.
Into the fire. So what next?
Unaweza kumtoa Rais William Ruto, umweke mtu mwingine mfisadi zaidi kushinda yeye.
Kwa hivyo wewe utasimama.
Ile kitu cha kwanza ambacho tunahitaji kufanya kama Wakenya, civic education.
Yeah. Civic education.
Mkenya yeyote ambaye anasikiza Radio Maisha leo, educate your neighbor, educate your brother, educate your sister, educate your parents,
Civic education.
educate them. Na kile ambacho unafaa kuwaambia ni ufisadi si ya Nairobi.
Iko
Ufisadi inakuaffect hapa nyumbani.
mpaka kwa serikali za
Wewe mtu wa hapa Murang'a, hii barabara ya kutoka Ikumbi Karinga Kagundu,
Yes.
Yeah, niliona ulienda kuiangalia hiyo barabara.
inakuaffect wewe hapa nyumbani.
Yeah.
Na hapo
Wewe mtu wa Nyandarua, hii barabara ya Captain Ndemi Wanjohi kwa Matu Ndunyu Njeru,
Yeah.
Yes.
hii ufisadi ya hii barabara inakuaffect Hapa hapa nyumbani.
Yeah.
Wewe mtu wa hapa Bogoria Silali, hii 17.9 million ambayo ilichukuliwa ikawekwa kwa private account ili earn interest, it affects you as a person kwa sababu sasa ungekuwa na stima.
Ehe.
Okay.
Wewe mtu wa hapa Kipkaren, wewe
Tunamalizia Chris, time, time, Chris, time, time, time.
Tukimalizia Morara,
mtu wa hapa Eldoret.
Ehe.
just to add on that, umesema civic education, very good, but are you the option?
Yeah.
Option in what terms?
Wewe ndio utakuwa sasa, wasichague huku wakuchague Morara.
Utasimama.
Ile kitu naweza kusema ni hii.
Yeah.
Kwanza kwa sasa mimi sina interest na kiti cha siasa because nikikuwa na interest ya kiti ya siasa, I will take away credibility from the work I'm doing.
Na politics, yeah. Nafikiri ulisema hayo.
Okay.
Watu wataanza kuniangalia kama mwanasiasa na watu wataanza kunitazama kwa kabila langu. Wataanza kusema unafanya hii kwa sababu uko na hii ambition, unafanya hii kwa sababu unataka kufanya ABCD. Kwa sasa mimi sihitaji, na hata rais mwenyewe aliniofa kazi, alinipigia simu.
Ah ah.
Kabla ya rais kunipigia simu, nilikuwa tayari nishapigiwa simu na watu tofauti kutoka kwa ofisi yake. Rais mwenyewe alinipigia simu kabla hajaenda kwa hii homecoming ya Oparanya. And I spoke very respectfully to our president. I told him that, Your Excellency President, for now, I'm not interested.
Okay.
I'm just fine in opposition.
Yeah.
Kwa sababu mimi nikienda kwa serikali ya ufisadi, I have no choice but to be corrupt. Mimi nikiingia kwa serikali ya ufisadi sitakuwa na any choice but to be corrupt because I'll be corrupt from day one. Kwa sababu tayari kuna hiyo demand for corruption na kuna demand ya
Okay.
ama Chris. Na kwa akaunti yake the most amount of money ako nayo ni 120,000 shillings
Yeah.
Oh, sorry.
ama 1 million.
Yangu iko juu kidogo.
Huyu mtu, how do you expect huyu? Yeye si mfisadi na ako na a good plan for our country na anaweza kutusaidia na anaweza kuwa rais mzuri.
Yeah. Hatapewa. Hatapewa.
Atawezaje kucampaign against a corrupt billionaire who has stolen more than 100 or 200 billion from public coffers?
Yeah. Okay.
Wakenya lazima waanze kurethink mambo ya campaign financing.
Okay.
Tusipewe na wanasiasa pesa.